Yangu ni Stamina Godfrey Limo, ni mjasiriamali soko la kati Moshi Manispaa. Kwa kweli tumefurahi sisi kutembelewa na vijana wetu kutoka TRA kwa ajili ya kuja kutupa elimu kuhusu uendeshaji wetu wa shughuli zetu za kila siku. Tumepata elimu nzuri ya kutosha, namna nzuri pia uwekaji wa kumbukumbu za biashara yetu tunapofanya mauzo, tunapofanya manunuzi, na tumeelimika vya kutosha. Na vile vile wametueleza pia utaratibu mpya kuhusu vitambulisho vya manchinga, kwamba utaratibu umebadilika. Tutakwenda kwenye ofisi ya afisa mtendaji wa kata hapa Bondeni, kuna fomu atakazotupa tutazijaza. Fomu zile zina mtiririko mzima namna ya uendeshaji wa hizi shughuli zetu za kila siku, kwa sababu kumekuwa na mabadiliko kidogo kuhusu vitambulisho vya manchinga. Na hapo hapo wametuelimisha vile vile ni vyema tukatembelea kwenye ofisi za TRA kuendelea kupata elimu nzuri zaidi na utaratibu mzima namna ya kuendesha hii biashara yetu bila wasiwasi.
Kwa jina naitwa Augusti Mwase. Mimi ni mfanyabiashara hapa soko hili, soko kuu Moshi, kwa muda mrefu. Tumefikia vizuri, maana ni wamekuja kwa heshima na taadhima na kwa nidhamu zote, tukakaa kikao tukaelewana nao. Mapendekezo tumepewa mapendekezo ambayo sisi wenyewe, ingawa biashara ni mbaya, ni ndogo sana, lakini na inategemea ngazi, kwa ngazi yetu, lakini tumejitahidi kuzungumza nao na tumeelewana kwa tutakuwa tunalipa kiasi cha 100,000 kwa mwaka, na kila mwezi mitatu tulipe shilingi 25, ambazo tukijitahidi labda mtu hatashindwa.
Mimi naitwa Martha Matiasi, ni mfanyabiashara soko kuu Moshi mjini. Kwa kweli kwa siku ya leo tumetembelewa na TRA kupewa elimu kuhusu ulipaji wa kodi, na tumefurahi kwa sababu wengine tulikuwa tujui ulipaji wa kodi tuanze vipi, kwa sababu tunatumia vitambulisho vya ujasiriamali. Kwa namna tutakavyoenda kukadiriwa, tumewaelewesha kadi tunavyouza, mauzo tunavyouza, kwa sababu biashara ni ngumu. Kuna siku unakuja unauza, siku nyingine uhuzi. Ila wao wamesema kwamba watatukadiria makadirio ya chini kabisa, ambapo kwa wafanyabiashara wadogo kama sisi wamesema inaanzia na laki kwa mwaka na unaruhusiwa kulipa mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo hayo ni makubaliano yako wewe kati ya mfanyabiashara na afisa wa TRA.
Kwa kweli nimepokea vizuri, sababu hata ujio wenu leo ni tofauti na muda mwingine, sababu muda mwingine ukishamwona TRA unakosa amani, tofauti na kipindi hichi ambacho angalau tuna share hivi mazungumzo, naona kubwa kwa leo. Kwanza kwa the way mlivyokuja kweli kutembelea, tumefurahishwa na hilo, kwa sababu hata sasa nimekuja kwanza hamjatushtukiza. Kikubwa zaidi pia ningeshauri zaidi tuendelee kupewa elimu, hadi elimu jinsi ya elimu kwanza, kikubwa ni elimu. Wengi hatuna elimu. Pata elimu inavyotakikana. Kwa hiyo tungejua kabisa kwamba hii labda kodi tunatakiwa kulipa hali yako ni kiasi gani na tunafanyaje, kwa sababu kuna wakati tunajikuta ile unapewa kodi unaona vile inakuumiza.
Naitwa Julius Stanley Mjenga, ni afisa mkuu wa usimamizi wa kodi kutoka makao makuu ya TRA Dar es Salaam. Tuko katika zoezi la mlango kwa mlango ambalo linafanyika hapa katika mkoa wa Kilimanjaro, na zoezi hili limeanza jana. Na katika zoezi hili jana kazi ilifanyika, lakini pia hata leo kazi tumefanya. Kazi iliyofanyika leo ni kwamba tumetembelea katika soko la Kariakoo, soko la Kariakoo hapa Moshi na soko kuu la Moshi. Sehemu zote hizo mbili tumefanya kazi, na sehemu nyingine ambao watu wengine wanafanya kazi wao kwenye soko la Mbuyuni. Kwa hiyo ni masoko ambayo tunatembelea na kuona walipa kodi walioko kwa maeneo hayo, na hali ya jana na ya leo tunaona walipa kodi wanaanza kufunguka, wanatupokea vizuri, wameonyesha Ushirikiano wa kutosha, kwamba wako tayari sasa kuzungumza na TRA na kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na ulipaji wa kodi katika sehemu zao za biashara. Kwa hiyo wametoa ushirikiano mzuri ambao na sisi tumeutumia ushirikiano ule kuweza kuzungumza na walipa kodi. Wako baadhi ya walipa kodi ambao wana matatizo hapa na pale, hawajaweza kuja kwa ajili ya kufanyia makadirio ya kodi wa mwaka 2021, lakini tumewashauri kwamba watembelee, waende ofisini kwetu haraka sana ili wakafanyie makadirio yao ili waweze kuondokana na adhabu. Adhabu ipo kwa sababu wamechelewa mpaka sasa, lakini wasiendelee kuchelewa. Wanapoendelea kuchelewa ndivyo ambavyo adhabu inakuwa. Kwa hiyo tunachosisitiza hapa ni kwamba waende katika ofisi ya TRA wakapewa makadirio yao sahihi ya kodi ili mwisho wa siku wa mambo yao katika biashara zao yawe mazuri na yawe sawasawa kwa mujibu wa sheria za kodi. Ujumbe wetu mkubwa kwa wafanyabiashara ni kutaka wao kutoa maoni. Maana wamezoea maafisa wa TRA wakija ni katika makadirio ya kodi. Safari hii tumekuja wao wazungumze ni vitu gani ambavyo vikirekebishwa na TRA, vifanywe na TRA ili baadaye ulipaji wao kodi uweze kuwa na manufaa kama nchi inavyotegemea kutoka kwao. Mpaka zoezi kumalizika, walipa kodi wa mkoa wa Kilimanjaro, sio Moshi tu, wa mkoa wa Kilimanjaro watakuwa wameelewa nini wajibu wao wa kulipa kodi na faida za kulipa kodi, kwa sababu awamu ya 5, awamu ya 6 lengo lao ni moja, ni kuhakikisha kwamba kodi zinazokusanywa za kutoka kwa wananchi zinarudi kwa wananchi kwa njia ya maendeleo katika miradi mbalimbali, mashule. Kwa hiyo ni kwamba tunataka walipa kodi wetu waelewe kwamba wanapolipa kodi zao mwisho wa siku zinawarudia, sio kwamba zinaondoa pesa kwao, lakini mwisho wa siku zinarudi kwa njia ya maendeleo na katika utekelezaji mbalimbali wa miradi ya serikali. Kauli yetu kama mamlaka ya mapato, tunachokizungumza ni kwamba wasiwe na wasiwasi na sisi. Walipa kodi watupokee, wawe tayari kuzungumza na sisi, wasikilize tunachowaambia, lakini na wao watuambie ni kitu gani tufanye ili mwisho wa siku mamlaka ya mapato na serikali kwa ujumla tuweze kufanikiwa katika ulipaji wa kodi. Tunataka tuwafikie kwa siku wafanyabiashara kama 500 kila siku, tuwafikie, tuweze kuzungumza nao na watupe mrejesho, sio wafikie tu, watuambie nini tufanye, nini kifanyike ili ulipaji wa kodi wao walipe kodi zao kwa kufurahia, ili mwisho wa siku mambo yaende sawa sawa.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.